Katika mapambano haya yanahitaji uvumilivu. Nimeona kuna vijana wana haraka, wamekuja kwenye chama kwa sababu ya kutafuta ubunge.
Uhali gani na hujambo mtazamaji wa Habari Digital. Sauti uliotoka kusikiliza ni sauti ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, John Heche, akizungumza katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani yaliyofanywa na Baraza la Vijana Chadema Bavicha.
Katika mapambano haya yanahitaji uvumilivu. Nimeona kuna vijana wana haraka, wamekuja kwenye chama kwa sababu ya kutafuta ubunge. Leo tunapowaambia mfumo wa kiuchaguzi hauwezi kukuruhusu kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa rais, tupambane kwanza tuubadilishe. Wanapewa pesa, wanakimbia kwamba wanaenda kutafuta ubunge sehemu nyingine. Ukweli wa Mungu ni kwamba hawa vijana, na ni kitu kipi ambacho mimi nafikiri kimejitokeza na Mungu ametusaidia, inaonekana kabisa watu walikuwa wanachukua fomu kipindi cha nyuma, wanakwenda kwenye majimbo ili kufanya biashara na wagombea. Kwa sababu katika mazingira haya mgombea ambaye ni serious, ambaye anaenda kuwekeza pesa, anaenda kuwekeza nguvu, anaenda kuwekeza muda ili ashinde, hawezi kwenda kwenye mazingira hayo ambayo kura za maoni zimeonyesha indication wameibiana. Mliona kilichotokea Kigoma, yule mgombea mwingine anapora matokeo, anakimbia nayo kwamba ametangazwa mtu ambaye siye. Na sio Kigoma tu, ni nchi nzima. Sasa unategemea wewe mgombea wa Chadema nani akakutangaze katika mazingira ambayo wao wenyewe wanafanyiana hivyo? Sasa ndio maana nimesema tunahitaji subira ili tubadilishe mfumo na tutaubadilisha.
Maadhimisho hayo, John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amezungumzia sakata la baadhi ya makada mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokihama chama hicho na kuhamia katika vyama vingine. Je, ni nini ambacho John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amekizungumza katika maadhimisho hayo kwa njia ya mtandao? Ungana nami tukamsikilize kile ambacho amekizungumza kiundani zaidi. Kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni yako, ewe mtazamaji wa Habari Digital.
Katika mapambano haya yanahitaji uvumilivu. Nimeona kuna vijana wana haraka, wamekuja kwenye chama kwa sababu ya kutafuta ubunge. Leo tunapowaambia mfumo wa kiuchaguzi hauwezi kukuruhusu kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa rais, tupambane kwanza tuubadilishe. Wanapewa pesa, wanakimbia kwamba wanaenda kutafuta ubunge sehemu nyingine. Ukweli wa Mungu ni kwamba hawa vijana, na ni kitu kipi ambacho mimi nafikiri kimejitokeza na Mungu ametusaidia, inaonekana kabisa watu walikuwa wanachukua fomu kipindi cha nyuma, wanakwenda kwenye majimbo ili kufanya biashara na wagombea. Kwa sababu katika mazingira haya mgombea ambaye ni serious, ambaye anaenda kuwekeza pesa, anaenda kuwekeza nguvu, anaenda kuwekeza muda ili ashinde, hawezi kwenda kwenye mazingira hayo ambayo kura za maoni zimeonyesha indication wameibiana. Mliona kilichotokea Kigoma, yule mgombea mwingine anapora matokeo, anakimbia nayo kwamba ametangazwa mtu ambaye siye. Na sio Kigoma tu, ni nchi nzima. Sasa unategemea wewe mgombea wa Chadema nani akakutangaze katika mazingira ambayo wao wenyewe wanafanyiana hivyo? Sasa ndio maana nimesema tunahitaji subira ili tubadilishe mfumo na tutaubadilisha.
Baada ya kumsikiliza John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nikukumbushe uweze kusubscribe, kulike na kutuandikia maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni hapo chini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, X pamoja na YouTube @HabariDigitalTZ.